Info Channel. Subscribe now.
Mama Asha Baraka, unatafsiri vipi waandishi wakikutana na wasanii kufurahi tu kuenjoy, hususan mwaka ukiwa unaisha kama hivi?
Ni nzuri kama leo hapa waandishi wamejaa kibao, wasanii tofauti tofauti, tumechanganyika wote. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuwashukuru wa Swahili Fix ambao wametukutanisha hapa. Tumepata dina yao. Alhamdulillah, tunaenda kulala, matumbo yamejaa na siku imepita.
Ikitokea wanatafuta watu maarufu tu wenye vitu vyao ambao hawajawahi kuigiza lakini wafundishwe waigize, Asha Baraka naye ndani atakubali
Kuigiza? Bwana, mimi najua sana kuigiza. Najua kuigiza, mimi najua labda kitu kingine, lakini kuigiza tu hivi najua sana. Hata comedy najua.
Hadi comedy?
Najua kucheza film najua. Nipe scene nyepesi nyepesi tu mimi nagonga.
Tupe promo kidogo ya Twanga Pepeta, ratiba yao ilivyo.
Twanga Pepeta kusema kweli ratiba yao imejaa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanafanya vizuri na wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano kama leo wako kila Jumatano wanakuwa Jet Lumo. Na kila Ijumaa wanakuwepo La Bamba pale Urafiki, nyuma Urafiki polisi. Unaona, na Jumamosi wanakuwepo kama kawaida. Na Jumapili sasa hivi wanaanza kupiga Tabata. Kila Jumapili.
Mtu akitaka kukodi bendi ije kumtumbuiza ni gharama sana?
Hapana, sio gharama sana. Kwa mfano kama Jumamosi hii hao wanyanyua vyuma wote nchini hawa Tanzania ama wenye kufanya gym, wenye miili mikubwa wamejaza sio wale, wana bonanza lao Msasani Beach, lakini ile bonanza lao ni la bure, wanaruhusu na watu wengine kwenda. Kwa hiyo wamekodi, wamejiorganize bonanza lao, wanyanyua vyuma, bendi iko pale inatoa burudani. Kwa hiyo ni bei za kawaida tu. Wewe tunawasiliana na sisi, ofisi zetu ziko Vijana Kinondoni, jengo la Vijana Social Hall pale Kinondoni, tuko mle opposite na Mango zamani, so opposite ubavuni mwa Mango zamani.
Shukrani sana mama, kila la heri.
Asante sana na nikutakie kila la heri.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.